Lengo la mechi hii tunataka tupunguze mdomo kwa sababu Kivia amekuwa na mdomo mwingi sana. Sisi kama timu Lupenza tunahakikisha kabisa kwamba kwa sababu kwenye mashindano haya kutakuwa na mbuzi, na kama unavyoniona mwenzenu nishazoea kunywa supu ya mbuzi. Sasa haiwezekani hiyo siku nikakosa supu ya mbuzi kwa sababu ya timu Kivia, haiwezekani. Kwa hiyo kutakuwa kuna mbuzi pale ambaye atakuwa akipambaniwa, na ninaamini mimi pamoja na timu yangu timu Lupenza tutahakikisha kabisa kwamba mbuzi hiyo tunaipata na pasi na kikwazo chochote. Mimi namhakikishia Kivia kwamba ajiandae, na sisi tumejiandaa kweli kweli. Kikosi kipo kimetulia na sasa hivi kipo kambini kinafanya tu maandalizi. Kocha ameniambia na amenihakikishia kwamba kila kitu kiko sawa. Ameniambia Doris, punguza stress, wala hata usiwaze kwa sababu kikosi kimekamilika. Washambuliaji wapo wa kutosha, beki wametulia kweli kweli. Sasa nitake nini tena? Sasa lengo la mashindano haya ni maandalizi ya mashindano makubwa kabisa kuelekea Iringa Super Cup ambapo tunataraji mashindano haya yataanza mwezi wa 8. Kwa hiyo na ndio maana tukaamua sasa kwenye ufunguzi ni vizuri tukaanza kuwasogeza mashabiki, kuwasogeza wapenzi wa mpira kwa upande wa mkoa wa Iringa ili kuhakikisha kabisa kwamba mashindano ya Iringa Super Cup yatakapoanza basi kila mmoja awe amejiandaa, kwa sababu mashindano haya yatakuja na ushindi mnono ambapo zawadi zitakuwepo za kutosha. Mshindi wa kwanza kuna ng'ombe yupo hapo, na jamaa yangu mmoja ameniambia maandalizi yako vizuri. Kuna ng'ombe ambaye ni mnene, ni mnono, ni mtamu, ukimuona tu anavutia. Kwa hiyo kuna ng'ombe ambaye atagombaniwa hapo. Kwa hiyo timu zinaendelea kujisajili na kiingilio kwa timu ambazo zinatamani kushiriki mashindano ya Iringa Super Cup ni shilingi 100,000 tu. Yani 100,000 tu unashiriki. Na wewe unataka nini tena? Ukose ng'ombe? Mimi nishakwambia na langu jina nishasema, wewe tu uamue. Kupanga ni kuchagua.